Bana Mbeumo nikipata Mbeumo karibu. Naweza piga head na hiyo kichwa yake. Ameniweza hata kama ifunga bao sitaki kujua.
Masagara.
Yes.
Man United ishapiga pale Nottingham Forest 3 goals to 2.
Yes.
Game imekuwaje?
Game imekuwa poa.
Yeah.
Sisi tutambui early kick off. Na tuliambia watu vizuri hata kuwe saa 1 asubuhi, hata kuwe saa 3, hata kuwe saa 4. A win is a win.
A win is a win.
Ule ni Carrick. Hataki kutambua. Na tuliwaambia vizuri. Sasa hii kukazia Manchester ni ngumu. Ligi imeisha bro. Enda ukalale. Mama ukazia Manchester sasa tunakuja mapema ukazia Man U. Atipika na Nottingham. Sasa kupigwa labda tupigwe tu ngeta ama tupigwe tu mangumi. Wanaume wapigane mangumi.
Nipatie plan analysis zako pale polite.
Bana mimi kitu nilikuwa nanistua. Bana leo mazee zile assist tunge break mingi sasa. Leo ingekuwa tu break man na 25 assists. Bana Mbeumo nikipata Mbeumo karibu. Naweza piga head na hiyo kichwa yake. Ameniweza hata kama ifunga bao sitaki kujua. Anafunga bao ngumu mrahisi hataki kufunga. Zile passes tamu tamu za Bruno Fernandes.
Mzee amenyimwa chance ya
Amenyima chance ya kufika bana leo tungeivunja mapema. Hakukuwa na story nyingine tungoje mpaka last game. But ni sawa tungoje last game. I think
Ndio ule Mbeumo amefika.
Huyu Mbeumo asikuja hapa. Apita tu kama ameenda kukunywa pombe huko. Mbeumo amejaribu, but yake ni venye chances zake baadhi anapura juu. Shida yake ni nini? Mpaka leo Dalot amepata ball. Hatuwezi amepiga post, hajapura juu. Shughuli yake, yani hata
Lakini Zebi alipiga post.
Ha?
Zebi alipiga post.
Na zingine za kupura juu.
Wasema bao rahisi.
Angevunja maground tungesaita sio game ingeisha. Juu kamera ya kushika mpira sasa angevunja juu.
Mombasa wakasema Manu wamebebwa, sio?
Yes, but ni sawa. Bruno Fernandes masterclass. The best midfielder in the entire season and in the whole world. Hakuna mwenye anashinda Bruno Fernandes sahi. Hata Declan nakuuliza, atasema Bruno Fernandes. Hata De Bruyne.
Nasikia hata yeye amempigia kura.
Hata De Bruyne. Alisema ni Bruno. Akiwa kwa at his peak.
Imebaki tu Messi sasa aseme sasa.
Messi ni nani? Yeye kwanza angekuja Premier League kama ni yeye nikale avunje hapa. Unavunja assist unacheza Levante. Unavunja Osasuna.
Na Real Oviedo.
Na unataka kutuambia hapa hata bali la kutoa ulimi inatoka nje. Hapa kwa Premier League ni mbaya.
Ni mbaya.
Kuassist ni noma. Ukishika mpira unakuja na watu sita.
Matheus Cunha.
Ai, Matheus Cunha mazee kila siku lazima tu. Unajua mimi nampendanga sana. Watu walisema ati yo Cunha na Cunha. Sasa anakunya mabao.
Mabao. Si mabao tu, lakini mabao moto.
Ainuki na kona kunya mabao.
Mabao.
Mabao. Hapo Old Trafford akiingia lazima tu mafans wasikie Cunha ako area.
Ako
Na Casemiro, bana we will miss Casemiro. Tuta miss Casemiro. Na kitu tulikuwa naomba sana.
Carlos.
Tulikuwa naomba sana mazee. Tukitafuta namba ya Casemiro. Tutafute mtu anashinda Casemiro sasa. Juu sasa tunashindwa ni nani?
Kama ni wewe sasa ungepewa chance ya kutafuta huyo mtu.
So Players wazuri yenye tunaona Manchester wameguza guza.
Saa hizi in the world ungetupatia nani? Wachana players wazuri.
Hata
Wachana Man United kuguza. Wewe ungepewa hii chance. Wewe mwenyewe uchague mwenye anakuja kureplace Casemiro. Ungetuletea nani?
Pata mwenye anamshinda naye ni noma.
Mwenye anamreplace. Hatutaki mwenye anamshinda.
Nimesema mwenye anamshinda zaidi sasa. Sasa huwezi tu replace tu ati tuna replace mafan. Hatutaki kuumia, hatutaka tuchukue tu hata mtu kutoka Gor Mahia aende replace, hapana. Lazima utafute the best. Na watu wako the best. Hawachezi namba yake. Wacheze namba 8. Wacheze namba na hao ndio basi wameguza. Kwa sasa sijui kama watazoea hiyo namba 6.
Masagara, tuseme ni wewe ungekuwa in that position, unge bring nani?
Baleba.
Baleba Carlos.
Napenda Baleba Carlos. Na tena Anderson mazee wamfungie mazee asitoke hapo Old Trafford. Huyu assign tu contract, atoke hapo amesign contract. Anderson assign contract, hizo ni assist gani anapeana?
Akishika Yeye na Mainoo hivi.
Anapeana mbele yetu. Anapeana assist mbele yetu, ashikwe hapo, assign contract ya releasiwe. Anatoka huyo gate. Huyo Anderson wa Nottingham. Abaki huyu ni player wetu huyo. Ndio maana uliona anapiga sisi ndio tuone.
Mafans wako na notion that Man United wakiwa na interim coaches, caretakers wana perform vizuri sana. Na the moment they sign the contract, the same thing happened Ole Gunnar Solskjaer. Now Michael Carrick is going to sign 2-year contract plus an option to extend, si ndio?
Yeah.
Do you think that the same situation will happen na Ole Gunnar itafanyika na nani?
Napenda hiyo question yako umesema aje? Wakisaini contract, game zingine winning. Si huyu amesign contract? Alisha sign contract. Contract ilikuwa signed. Si amewin? Hapana bro. Si ashapata ushindi. Huyu ashakuonyesha venye anataka kuwin. Yeye.
So kwa hivyo utaambia maadui nini?
Bana maadui bana mtakaza mpasuke msamba jameni. Watu watapasuka haga. Next season kama ataanza kuvaa trouser tatu tatu juu moja itasaidia. Utakuwa unajikojelea.
Vikombe ni ngapi kwa next season?
Si nne. Mniile division lakini inajua vikombe zote ni nne.
Ni gani na gani kwani? Tuanze mapema. Hii video mimi nitaipin.
Acha nikwambie.
Ikifika next season itakuwa 1 year anniversary.
Vikombe zote zinakuja Manchester United sahihi. Kuna players wanataka kutafuta hapo katikati. My friend, ikipana na ule Captain Fantastic itakaa mbaya kwenu. Na unaona akina Mbeumo na akina Cunha ndio wanaenda kubeba Champions League mnasema hapa.
Sasa season yao ni ya kwanza, tutulie.
Ni ya kwanza na wanaweka mabao. Wale watusi wakaweka mpaka wanavaa magambus kubwa kubwa wakiwa Old Trafford wamebeba t-shirt hivi. Wakasema ati siwezi score, ati Cunha, ati anakunya, ati Mbeumo sasa ni mabao.
Mbeumo.
Mbeumo si leo akona bao. Cunha akona bao, Sesko yuko. Jua angekuwa na bao.
Unasema Mbeumo kuna bao mingi kushinda Joao Pedro. Ah, Pedro Neto.
Pedro Neto nani? Pedro Neto nani?
Si yule jamaa wa Chelsea ule.
Wapi? Huo mtu anakimbia mpaka anapita goal.
Ameshinda mpaka Ameshinda mpaka Saka hii season.
Huyu ni Martinelli. Saka kuna bao ngapi? Saka kuna bao tatu.
Oh, bora na Saka bao.
Tatu. Tatu hata Shaw ako karibu kumfikia Saka. Shaw ako huko juu.
Ama Dalot atampita.
Hata Bana na mwambie basi sasa ni mbaya. Sisi kama Manchester bana tumefurahi. Bana ushindi imekuwa mingi. Tunaomba serikali.
Ni furaha mingi, ni furaha kubwa sana.
Nataka kuangalia jamaa kunyoa. Uko na bahati na kama si Amad Diallo. Hii leo si kwa leo. Iko siku yako kunyoa. Huyu angenyoa.
Ama ni Joma alichezanga Sunderland by the way.
Ni kama Amad alikataa kufunga ile bao ya assist ya Bruno hivi, anapura nje. Hii ingekuwa bao.
If you
Ule jamaa kunyoa, angenyoa.
Sisi kazi yetu sasa kama Manchester United tunataka tu assist. Anything above that we don't want. Yes.
Wanasemaga you're the female version of Kevin Masagara.
Ndio hiyo sasa.
Man United ishapiga pale Nottingham Forest 3 goals to 2.
Tushawaweka chini.
Game imekuwaje?
Game imekuwa fiti. Tushafikia record ya Thierry Henry na Kevin De Bruyne. Hiyo ndio tu tunabakisha. Tulikuwa tu tunataka tu hata hizo mabao in fact watoe wawaeke hata points hatutaki. Sisi kazi yetu sasa kama Manchester United tunataka tu assist. Anything above that we don't want. Yes.
Sema points na bao zote wape Nottingham Forest.
Wape Forest ama wape Chelsea. Hizo mabao tatu waekee Chelsea basi.
Ndio at least wasonge songe.
Jua hajakuwa akifunga.
Game imekuwaje basi?
Game imekuwa fiti. Kila mchezaji amekuwa job leo. Hadi wenye wameingia substitute, especially Mason Mount, nimeona alikuwa kazi.
Kushua Dogo alikuwa
Dogo ni kama amesahau, ndo maana nimetaja Mason Mount. Dogo na Zirkzee kidogo jameni ni kama wamesahau ball. Hawa si wale nilikuwa najua. Kwa hivyo Mason Mount mwenye ameingia na wenye walianzisha Matheus Cunha, Luke Shaw mwenye amefunga bao la kwanza, wote wamejituma.
This season has played every single game. How do you feel about this? Because he's a player mwenye tunajua kila season anakuwa na injury, ana miss kama 20 games and above.
Luke Shaw karibu Tyrell Malacia atuuze last season and the rest. This season ndo ameanza ndo kona most minutes hapo Manchester United and after 3 years amefunga bao hapo Old Trafford jameni. Hiyo tunaomba tu hata ashaitwa kwa squad ya World Cup. That means he is a very very important left back. Luke Shaw jameni, usipate injury, tunakuombea usipate injury tena. Yes.
Haina shanda World Cup vibaya sana.
World Cup.
Unasema Bruno Fernandes ashapiga pale 20 assists.
Exactly. Bruno Fernandes, the best there is. In fact, hakuna vile anaweza kuwa na 135 most created chances Alafu this season na kuwa na 20 assist.
This season. Na Kama umeongeza hizi?
Ziko hivyo. In fact hata leo sijaongeza za Nottingham Forest.
Ilikuwa
Huyu ni mtu anafaa kuwa na over 50 assists in a season. Shida ni hapo mbele. Sasa sijui vile kutaenda. Players wa Manchester United, you are letting down our captain Magnifico. Juu zile crosses huyu msee hufanya zinafaa tu kwenda zikuwa zimerarua neti. Weka kitu hapo kwa neti, usiogope. Ashakuwekea vizuri. Ashakusetia. Weka ndani.
Utaambia mafans wa Man United now that they are back next season wamesharudi pale Champions League. This season wameweza position poa sana. Kila kitu inaenda according to venye you guys expected. Yeah? Utawaambia nini?
Manchester United fans, glory is coming back to our club. Whatever we missed is coming back. Hii season ingine tunaenda UEFA, we will be in all competitions. All we want is a better signings. Tuletewe replacement mzuri wa Casemiro, tuletewe a very good another backup goalkeeper juu tutatesa nani Lammens sana. He can't play in four competitions alone. So we need a good goalkeeper, a better one. We need a better CDM and also another striker. Yes, hatuwezi tegemea Sesko all games. Yes.
I think Bruno leo angekuwa na assist kaa tatu. 'Cause nimeona Mbeumo amepoteza some chances. Pia Zirkzee amepoteza chances ya Bruno.
Silas Oyundi.
Yes sir.
Man United ishafaulu pale kupiga Nottingham Forest 3 goals to 2. As an Arsenal fan, game imekuwaje?
Okay, it was a good game, an interesting game to watch. Nikiangalia game, I think overall generally imekuwa a good game because Nottingham wame attack but they did not take their chances. Manchester ime attack na ime take their chances. Alafu ukiangalia hiyo game imebeba all round, imekuwa all rounded. Ukiangalia Luke Shaw after ni 3 years ama 1 year Amekuja amefunga bao yake ya kwanza at Old Trafford.
3 years.
Ukuja uangalie that guy from nani for Nottingham anaitwa aje huyo defender wao? Pia after long Period of drought.
For two seasons.
Two season. Amekuja amefunga bao yake. Alafu Bruno amekuja ame break that, amekuja ame equal that 20 assist of Thierry Henry.
Thierry Henry na Kevin De Bruyne. Ongeza Kevin De Bruyne.
Na Kevin De Bruyne. It was a good game.
Wako sahi watatu, Kings ni watatu.
So okay.
Unasemaje hii game by the way? Nini imekubamba kwa hii game as a fan, as a football fan?
Okay, it was an entertaining game, an attacking game. Imekuwa na mabao ukiangalia. Hakuna timu imeweka basi, kila timu imeweka basi imekaa nyuma. Because ukiangalia Manchester United, they attacked well and they took their chances. Me hata I think Bruno leo angekuwa na assist kaa tatu. Cause nimeona Mbeumo amepoteza some chances. Pia Zirkzee amepoteza chances ya Bruno to give him an assist. Alafu kuna hii chance ya mwisho yenye Bruno alirun na ball, but I thought Bruno alikuwa a bit selfish. Angepatia, alikuwa Diallo ama nani alikuwa that hiyo huko juu. Angemslidia, hiyo ingekuwa assist nyingine ya pili leo.
Hii team venye umeiona, this Man United, next season they're going to play in all the competitions, any possible competition next season, yeah? Do you think that they are ready?
Okay, wametuonyesha wanaweza, they are capable, wanaweza fanya kitu, but the question is wanaweza withstand that pressure of playing weekdays na weekend? Una get, that's the question we need to know. Na hao ndio wenye watatujibu next season. Siwezi kujibu saa hii. Na nikiangalia Manchester United at the moment, they need to strengthen the squad. They need some different players, different player wako na style different so that wakienda Champions League na wakicheza nini wakuwe sawa.
Utafanya kwa Man United?
Okay, mimi naweza ambia mafans wa Manchester United, number 3 ni wenye Champions. Welcome back to Champions League. Mutagonga, muguze Champions League. Anyway, tupatane hapo mbele.
Captain wako amefanya hii season, hata waulize watakwambia nani. Eh? Bruno Fernandes ni captain fantastic.
Tambla tambla tambla.
Yes.
Man United washapiga deforestation yao safi pale.
Safi kabisa.
3 goals to 2 against Nottingham Forest.
Yes.
Game imekuwaje?
Game imekuwa sawa. Manchester United imefanya mambo yake. Sasa hivi Manchester United sasa hii inakuua kila mtu. Haitaki kujua wewe ni nani. Inafanya deforestation, inakuchukua, inakumaliza.
Game imekuwaje basi?
Game imekuwa sawa. Bruno Fernandes amefanya kazi yake, lakini players 20 assists.
Sema ni 20 assists sasa hii.
Nani amefanya hivyo? Captain wa nani amefanya hii season hapo Premier League hivyo? Captain mgani amefanya hivyo 20 assists hii Premier League hivyo? Which captain amefanya hivyo? Eh?
Si ni maplayers watatu tu peke yake. Na sio hii season.
Eh?
Kevin De Bruyne na Thierry Henry.
Hii season. Nani midfielder mgani amefikia Bruno Fernandes?
Hapo waulize.
Nani amefikia Bruno Fernandes?
Waulize kama captain wao amefanya.
Captain wako amefanya nini hii season? Captain wako amefanya hii season, hata waulize watakwambia nani? Eh? Bruno Fernandes ni captain fantastic, magnificent, Portuguese maestro, hata anafai kuchunguzwa. Sasa hii Manchester United hii inaua watu.
Meaning ya magnificent ni gani sasa?
Magnificent anafanya kila kitu. Kila kitu anaokoa.
Ni mbaya, Cunha pale na bao yake safi.
Cunha lazima afunge. Unaona dance, lazima tu dance kila siku. Kila siku lazima tu dance, Cunha dance. Sasa hii Manchester United ya sasa hii ni mbaya, ichunguzwe inafanyanga nini siku hizi. Hii Manchester ichunguzwe. Hii Carrick alikuwa wapi kutoka kitambo? Angekuwa kutoka kitambo huyu Carrick, angekuwa na shanda tu watu kila siku.
Sema ligi sasa mngebeba tu.
Sasa hii tungekuwa shabeba ligi.
Mngengoja mpaka next weekend ama mngebeba leo? Ama mngebeba kitambo?
Hii ligi tungebeba kitambo. Kwani sisi tungoja kama Arsenal? Arsenal hakuna kitu wanabeba.
Unajaribu kusema wanangoja ndio watabeba ama?
Hakuna kitu wanangoja. Arsenal wanangoja tu.
Wacha na Arsenal basi. Tuongelee hii Man United na Nottingham Forest.
Yes.
Ah, pale Bryan Mbeumo amepiga bao yake safi.
Yes.
After kuuza chances zake mbili.
Bana, bao rahisi afungi. Bao ngumu ndio anafunga. Leo amenyang'anya Bruno Fernandes assist.
Amemnyima vibaya sana.
Amemnyima assist mingi sana. Amemnyima assist mingi, hata mimi nashangaa huyu Bryan Mbeumo ni mgani huyu mwenye leo amecheza? Leo ni Mbeumo mgani amecheza?
Lakini ameweka bao.
Ameweka bao, sikatai. Lakini bao ngapi ameuza? Ameuza bao ngapi?
Umesema ile ya rahisi ameuza.
Ile rahisi anauza.
Ile ngumu
Ile ngumu anafunga. Eh?
Utafanya fans wa Man United sasa.
Eh?
Utafanya fans wa Man U.
Nataka kuambia fan wa Manchester United sasa hivi. Hii season we have nothing to lose. Tushamaliza, tusha achieve Champions League. Tusha achieve Champions League yetu. Sasa tunangojea Bruno Fernandes assist yake namba 22. Hiyo game next.
Unasema hizo mbili anaweka against Brighton.
Against Brighton. Hiyo si anapenda hiyo Brighton.
Uko sure?
The last time tulicheza na Brighton aliweka assist ngapi?
Hebu nikumbushe.
Sikumbuki, lakini aliweka assist, nakumbuka.
Ni mbaya. To lose.
DJ Hila, shika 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 we. Kiburi ni ya Manchester United, hii Arsenal ni utoto. Hiyo ya Arsenal ni utoto.
Better than the rest. Better than the rest.